Baada ya kupata habari za hili janga la moto ambalo lilikuwa limetokea Morogoro, Hospitali ya Taifa Muhimbili ilituma wataalamu kwenda kusaidiana na wenzao Morogoro. Samahani. Ilituma wataalamu kwenda kusaidiana na wenzao pale katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, wataalamu 11, na nia ilikuwa ni kusaidia katika kutoa huduma za dharura. Kwa hiyo tulituma madaktari wa tiba ya emergency medicine, tiba ya upasuaji kwa wagonjwa waliopata janga la moto, wataalamu wa usingizi na wataalamu na wauguzi pamoja na wa pathology wakiwepo na wataalamu wa mortuary.
Uuguzi na wale wa pathology.
Kwa hiyo tangu jana jioni tumeshirikiana na wenzetu wa Morogoro, na katika hili licha ya kuwapa huduma ambayo wagonjwa walikuwa wanahitaji, ilikuwa ni kuwachambua wagonjwa kitaalamu ili kusudi wale wanaohitaji kuja Muhimbili ni nani aje mwanzo na ni nani afate kufatana na madhara walioyapata. Basi kufikia mpaka leo Hospitali ya Taifa Muhimbili imepokea wagonjwa 46 ambao wamepata madhara haya ya moto, wengi ikiwa ni percentage kubwa zaidi ya 80% za wamekuwa wameungua katika miili yao. Kwa bahati mbaya, katika wagonjwa 46 hawa tuliowapata, watatu wamefariki kufuatana na ule extent ya majeraha waliokuwa wameyapata. Lakini niseme tu kwamba tunaendelea kuwahudumia hao 43 waliobaki. Wagonjwa 9 wako katika wodi ya wagonjwa mahututi wakisaidiwa kupumua kwa mashini, na wagonjwa wengine wako katika wodi ya inahitaji uangalizi maalum, na tutaendelea kuwahudumia hivyo na kukidhi mahitaji yote ambayo wanahitaji. Lakini pia nipende kwanza kuwashukuru wananchi ambao wameitikia mwito wa kuja kusaidia tiba ya hawa. Tumepata watu zaidi ya 70 ambao wamekuja kujitolea damu kupitia taasisi ya inaitwa kupitia taasisi ya Kova Foundation, ambaye alikuwa ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam mstaafu, na wao wamekuja wamejitolea damu ambayo inahitajika pia katika tiba ya hawa wagonjwa. Lakini zaidi ni kwamba tu sisi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili wataalamu wamejipanga na wanaendelea kutoa tiba.
Wito kwa wananchi, pengine wengine waendelee kuja kujitolea damu. Nazungumza na Watanzania.
Labda niseme tu kwamba mahitaji ya hawa wagonjwa ni mengi, ni makubwa na hayakuwa yametegemewa katika utoaji wetu wa huduma. Kwa hiyo wale wanaoweza kujitolea kama ambavyo taasisi ya Kamanda Kova imefanya, tunawakaribisha. Sehemu yetu ya kutolea damu iko wazi na tutaendelea kuhudumia wale wanaokuja kuchangia. Wale ambao wana msaada mwingine kama ni wa vifaa, wa fedha, inakaribishwa ili kusudi tuweze kuwahudumia hawa ndugu zetu.
Pengine umesema katika awamu hii kwamba mtaendelea kupokea wagonjwa. Kwa tathmini ambayo mmeifanya, kuna wagonjwa wengine ambao wako njiani mnawaleta pengine kwa ambulance ambao hamjawa sorted kwa sasa, na kama wanakuja mnawaletaje?
Hatutegemei tena kupokea wagonjwa. Wagonjwa wengi walikuja jana usiku, wale ambao waliweza kusafiri jana usiku. Lakini asubuhi tumepokea wagonjwa 4 ambao kuweza kusafiri jana usiku kwa sababu ya majeraha waliokuwa wamepata na kwa sababu walikuwa wanahitaji msaada wa oksijeni kwa ajili ya kupumua. Kwa hiyo hawa wameletwa na helikopta asubuhi hii. Kwa hiyo kwa sasa hatutegemei kupokea wagonjwa wengine wowote.